Na vijana katika kaunti ya Bungoma wameshauriwa kuacha dhana ya kubagua kazi ili kujipatia maendeleo na kuendesha maisha yao.
Hayo yamebainishwa na mkurugenzi wa kampuni ya kibinafsi ya ulinzi katika kaunti ya Bungoma, Benson Lusenaka, ambaye amesema kuwa miongoni mwa sababu zinazopelekea vijana wengi kushindwa kufikia mafanikio yao ni kubagua kazi pamoja na kuiga maisha ya wengine.
Wale ambao haswa wamesoma sana, wamefika katika kiwango cha vyuo vikuu ama universities, ningependa kuambia kwamba kampuni hii yangu ya Bungoma ama ya Lunam, tuna wale wanafunzi ambao wanasoma hapa Kibabii University, ni wafanyikazi wetu hapa, wanafanya kazi masaa ya usiku na mchana wanaelekea shuleni na wanafanya vizuri.
Kazi gani?
Wanafanya kazi hii ya ulinzi, tumewapatia assignments kule nje. Niko na vijana wawili kutoka University ya Kibabii na wanafanya vizuri hapa katika kampuni hii, na pia tuko na wanafunzi wale wa polytechnic ama technical institutes, pia tuko na wao, walikuja wakaomba nafasi, na si hao wa kwanza. Tumefanya nao tangu kule Kimilili, tunakuwa na watu wanafunzi wanakuja wanatuomba nafasi, tunawasaidia kwa sababu tusipowasaidia ataenda mahali aulizwe.
Upande wake meneja katika kampuni hiyo Daniel Wafula amesema kuwa fursa za uzalishaji mali zinapatikana katika kujituma, kuwajibika na kutanguliza uaminifu kazini.
Wale wenye nimepea ulinzi, na hii nitaenda general kwa sababu nikisema kampuni yetu, unajua security wote ni security. Mimi nilikuwa nataka kusema askari, kwa tunasema kuna mambo matatu kwa security. Kitu ya kwanza ni utajirike ama uwe maskini, kwa sababu ile pesa umepewa wewe mwenyewe ndio unajua unajipanga kivipi. Mwenyewe unaamua ufanye vitu zisifanye isiharibie maisha yako, uende maskini or ufungwe jela. Kwa nini sema ufunge jela? Hiyo mali unalinda ikipotea, ni wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kuweka ndani.
Nikiripotia Dira ya Tandao kutoka kaunti ya Bungoma, langu jina ni Alex Wekesa.